Na sasa ni mchezo wa fainali. Sasa huyo ndiyo mwali ambaye wanakwenda kumpambania Black Eagles dhidi ya Sauti Para Sports, wakienda kusalimia timu mwenyeji ambayo ni Black Eagles kwanza. Naam, assalamu alaikum popote pale ulipo, karibu sana. Naam, karibu sana KMC Complex. Black Eagles iko ndani kule ni Albert Mwakenga. 1-2 hiyo. Mwakenga anatambaliza huko, ndio amefika Tuluwai. Nafasi kwa Olkeika namna gani? Kasim Mohamed. Tizama pasi ambayo alikwenda kupenyezewa ile ni Olkeika Julius. Lakini umaridadi wa mlinda mlango aliamua kujitoa mhanga.
Sio nzuri pia, si ndio?
Ni wadau ambao wamo humu wakifuatilia michuano hii ya Azam Amputee Football Tournament.
Kipa anaweza
Ni Ali Cheche yule.
akili.
Ali Cheche kaiweka nafasi ya adhimu kwa Sauti Para, kina namna gani mpira unamzidi nguvu. Nusu fainali wakishinda bao moja. Inawekwa ndani huko, nafasi nyingine tena kule. Kaunawa ni faida kwa Sauti Para Sports. Ni mkwaju wa penalty. Wanafaidika Sauti Para Sports, na kama kawaida the captain Mohamed Mudrik cheza pale Uturuki. 1 2 3. Mudrik Mohamed ameweka kambani. Mudrik Mohamed anaonyesha namna gani, ambia mnaongea sana, ongeeni na hilo,
Keyo. Keyo. Mimi nazungumza najua pale pana shida najua.
mnaongea sana juu yake. Mudrik Mohamed kikosi hiki cha Sauti Para.
Tena ndani Juma, Juma.
Tizama namna ambavyo walikwenda kuunawa mpira ule,
Juma. Hapo hapo panatosha watu watatu nyinyi. Kwa hiyo ni ndani Eliasi hapo ndani.
aliunawa Elias John na mkwaju wa penalty ambayo alikwenda kuuning'iniza kambani.
Tukipata ndo nje.
Alipiga juu, lakini mlinda mlango hakuweza kuona, japo alipiga kwenye ule mkono ambao upo hauna changamoto. Ukiwaambia mnaongea sana, mnachonga sana. Kumbuka ni dakika 25 kipindi cha kwanza, dakika 25 kipindi cha pili. Nawekwa ndani huko, nafasi kule, mpira unakwenda nje, lakini anaonyesha maridadi wake bwana mdogo Ali Cheche.
Fungua kicheze, fungua kicheze.
Na dakika 25 za kipindi cha kwanza zimekamilika, mchezo wa fainali kati ya Black Eagles dhidi ya Sauti Para Sports. Za kuzitendea haki. Naam, karibu dakika 25 za kipindi cha pili. Timu zilikuwa 10, makundi yakiwa mawili. Cheza kule ni Vincent Rogers, ndani kuna namna gani kule, kusimama vizuri bado, nafasi nyingine tena kule Rogers, lakini Sauti Para Sports moja, ni Azam Amputee Football Tournament. 1 2 3. Salim Chambo anaipiga chini chini huku, wanakwenda kumalizia kule namna gani kule, na mwamuzi sema amechezewa ndivyo sivyo, mlinda mlango kwa kumalizia ile rebound hiyo hapo, alipiga chini chini, mlinda mlango akahama upande fulani hivi ukampoteza. Tizama umaridadi ambao alikwenda kupiga yule Salim Chambo wakiwa mbele. Rogers anaiweka ndani, kuna nafasi kule, Cheche mbia pasi moja elekezi hivi kakutana Ali Cheche, cheza uzuri KO. Haya, Kasim Mohamed anarejesha nzuri kwa Cheche. Cheche alikamkunjua mtu, Cheche anaweka ndani kule, imejaa kambani, chuma cha pili. Ali Cheche, Ali Cheche anatupilia mbali fimbo zile kwa furaha aliyokuwa nayo, wakijichanganya wenyewe kwa wenyewe. Black Eagles ni furaha tu kwa vijana wa Sauti Para Sports. Kumbe inawezekana. Tizama Ali Cheche alipiga auta moja hivi, mlinda mlango akacheza akajifunga, ni Elias John akaimalizia kambani hiyo hapo. Lakini juhudi na ambazo amekwenda kuzifanya Ali Cheche ndizo ambazo zimesababisha kujifunga wenyewe. Mbili, huyo hapo Ali Cheche. Cheche, Ali Cheche, Ali Cheche anaingiza ndani kule, alijifunga tena namna gani kule, gonga nguzo kule. Ali Manusura ajifunge tena. Ali Cheche ata Mwakenga anayeweka ndani kwenda nje, ilikuwa ni goal kick. Albert Mwakenga hiyo hapo alikwenda kuinyanyua lakini ikaenda nje. Ni miongoni mwa majaribio ya mwisho mwisho. Tambaliziwa kule ndio imefika nafasi nyingine tena kwenda kupoteza nafasi adhimu ya chuma cha tatu, unaenda nje. Na dakika 50, Sauti Para Sports mabingwa wapya kwa mwaka huu 2026 katika michuano hii ya Azam Amputee Football Tournament, kwa jasho na damu, akifurahi namna ambavyo wamekwenda kulisaka taji hili. Msimu uliopita walilikosa kidogo tu wakiingia fainali, safari hii wamelipata wakishinda mabao 2-0 dhidi ya Black Eagles kutoka pale jijini Arusha.